Family. It's nice now we are just going to start current electricity. Eh? Many of you have just requested about the current electricity tumefanya magnetism, so you go and just subscribe before you do anything. Let's move to the current electricity form 5s and form 6s. And talk about the advanced now current electricity, current electricity, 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 electricity. Kama bado hujapata PDF yangu, the soft copy, make sure you DM the number below, you take the PDFs. Na wale ambao kama unataka kitabu, the hard copies, make sure you DM me. Current electricity is already released. Tuna electronics, electromagnetism, current, mechanics, all of them we have just released them. A lot of questions are there. I can't recommend it enough. Okay, let me just maintain my time. Current electricity itakuwa na video nne tu, so we hope so. Sasa zikawa tatu au nne. Okay, so see you the last video we shall comment on how many hours. Okay, the first thing about the current electricity, tutaangalia kuhusu, angalia vitu cha kwanza tutakachoangalia, tutaangalia kuhusu introductory concepts, introductory concepts. Hapo tutaangalia vitu ambavyo ni kuhusu umeme in general, nitawakumbusha kumbusha level. Then after there nita move sasa specifically in advanced level ambapo nitaongelea kuhusu the conduction through metals, namna gani umeme unasafirishwa kwenye metals na relations na formulas kuhusu umeme ikiwa kwenye metals. Lakini kitu kingine ambacho tutaangalia kuhusu Ohm's law, Ohm's and Kirchhoff's law. Lakini pia tutaangalia kitu cha nne ambacho tutaangalia kuhusu conduction in gases, heating effects kwanza, heating effects of electric current. Lakini cha tano ambacho tutaangalia kuhusu measurements in electricity. Lakini cha mwisho ambacho tutaangalia conduction of electricity through gases. Maana yake tutaangalia conduction, usafirishaji wa umeme kwenye gases, in gases. Sasa current electricity ina part kuu mbili ambazo hizi zote hapa, hizi zote tutakuwa tunaongelea kuhusu the direct current, direct current. Lakini part B ambayo hii itakuwa part A, part ya pili ya umeme, part B hapa nita discuss kuhusu the alternating current, alternating current. Current haitazidi masaa 2. So talk about the alternating current, hapa nitaongelea kuhusu the series circuits. Sana cha kwanza kabisa nitaongelea ili ujue kuhusu the alternating values in general za AC, alternating values. Hapa sasa nitaongelea kuhusu terms ambazo zinatumika kama average, kama mean, kama peak value, namna gani ya kuzitofautisha na root mean square values, how is their formula, zile terms ambazo tutakuwa tunatumia kwenye AC. Ukishazielewa hizo, AC is very simple. Alafu sasa ndio nakufundisha kuhusu circuits ambazo ndio focus yetu, ambapo tutakuwa na parallel circuits na series, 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 series and parallel circuits. Okay, let me start with the introductory concepts. Introductory concepts. Introductory concepts. Introductory concepts. Let me start with introductory concepts. Introductory concepts of current electricity. On current electricity. Let's discuss one. Tuseme kuhusu introductory concepts, introductory concepts. Hizi ni concepts ambazo mwanafunzi yote ambaye anataka kusoma umeme lazima azijue. Na tukianza hapo, maanake tutaanza concept ya kwanza Ngoja tuziorodheshe. For example, lazima ujue kuhusu what is current electricity. Current electricity yenyewe, current electricity. Ukisikia current electricity manake is the study of charges in motion. This is the study current electricity, electrons in motion. Is what we call the current, is the study. But if you hear is electric current, this is the rate of flow of charges. Manake this is the charges flowing per time. Is different from current electricity. Vitu kama effects of current, I hope ulisoma O level. Effects of current, tuna effect tatu. Umeme huo unasababisha madhara gani? The effects. Hapa huo unapelekea kwenye heating effect, heating effect, heating effects ndio tunapata vifaa kama heater, stoves, electrical stoves, stoves and burners, au hizo ni heating effect. Effect ya pili ambayo inasababisha hapa tunasema ni things like magnetic effect, magnetic effect ambapo hizi ndio inapelekea vitu kama electric bells, electric bells. Ya nne, ya tatu ambayo tunasema, ya tatu tunasema ni chemical effect, chemical effect. Kwa current huwa inakuwa na effect kuu tatu ambayo one of this is just electrolysis, electrolysis, electrolysis. Hizo ni concepts za mwanzo kabisa unatakiwa ujue. Aina labda aina za umeme, eh? Types of current, eh? Types of current. The other is types of current, types of current, eh? Types of current, types of current. Aina za umeme hapa ziko aina pia tatu. Ziko aina pia tatu. We have a direct current, the direct current manake value yake ni constant throughout. Lakini kuna varying current, varying current manake value yake inabadilika kulingana na muda. Lakini tuna alternating current. Hii ni tofauti na varying current. Alternating current unatakiwa kujua kwamba nikiwa na direct current maana yake value zake zitakuwa hivi. The direct current maana yake itakuwa hivi. Direct current kama huu ndo umeme, maana yake yenyewe hii ndo muda, maana yake mahusiano kati ya muda na umeme utakuwa hivi. Nikiongelea kuhusu the varying current, maana yake varying current itakuwa kwa mfano huu ndo muda, huu ndo muda, maana yake ndo current, maana yake yenyewe itakuwa inatofautiana kulingana na position somewhere, maana yake itakuwa inaenda ina vary, pengine inaongezeka, pengine inakuwa kubwa, maana yake it's not constant throughout. Lakini ukisikia labda ni varying ni alternating current, maana yake yenyewe inatakiwa change phase. Na kama hapo ilikuwa positive, na alternating current also is the varying current, lakini specifically yenyewe tutasema it should alternate on two phases. Kama maanake we had a positive here and we have the negative current here, we have the negative current here, maanake yenyewe itakuwa inatoka from the negative to the positive, negative to the positive. Na inaweza ikawa sinusoid au inaweza ikawa na square values pia. Maanake kama hii ni sinusoidal au inaweza ikawa ni ina square values like these ones. Maanake hizi ni varying current specifically zina change the phases, maanake negative to positive. Hiyo tutasema ni varying current lakini ni alternating current, na sio tu alternating current, ni square values, square values. Kwa kuna aina za umeme ambazo specifically mainly ni mbili, ambao ni direct current one, and the second one is the varying current. The varying current ndio inaweza ikawa alternating current, changing into different phases. That's about the types of current. Vitu kama hivyo. Vitu kama resistor is one of the concepts that you need to discuss before even knowing how is current going on. Vitu kama resistor, you need to know about the resistances, the factors affecting resistances, you rent in whatever. So I just remind you some concepts, man. The other concept that you need to know is about the resistor, resistor and resistance, resistor, resistance. These are just devices to offer resistances, offers resistance, resistances. Maanake hizi zenyewe zina provide uzuizi. What is the resistance? The opposition to the flow of current, ambapo tunasema it's the factors affecting, factors affecting resistances, resistance, resistance.
Zipo factor tatu kuu ambazo tunasema kwamba cha kwanza resistance huwa ni direct proportional length. Maanake ukiwa na kanyaya kembamba sana, maanake kawaya ambako ni karefu, maanake hivyo hivyo ndo resistance inazidi kuongezeka. Factor ya pili tunasema resistance is inversely related to the cross section area. Maanake ni nini? Maanake ukiwa na nyaya ambayo yenyewe inakuwa na cross section area pana, maanake yenyewe resistance itakuwa ni low. Lakini ukiwa na kanyaya ambako kana cross section area ndogo sana, maanake resistance yake itakuwa very high. Au vipi? Kwa kumbe inategemeana na cross section area resistance. Lakini cha tatu tunasema kwamba resistance inategemeana na nature of material. Material yako na nature gani? Maanake resistivity. We discuss about resistivity. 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 Resistivity ndio ina determine the nature of the material. Maana kila material yana uzuizi wake, the ability to restrict the passage of current. And the other thing is about the temperature. Factor ya mwisho ni ya nne, tunasema temperature. Resistance ni direct proportional na temperature. Hapa ni kwenye metals tu, metals only. Manake ukisema kwenye semiconductor material haiwi hivi, manake temperature yenyewe inachoenda kuongeza inaenda kuongeza conduction, na conduction inversely related na resistance. Kwa manake ukiongeza temperature kwenye semiconductor, zile valence electrons zinabadilika kuwa conduction electrons kwa kupanda juu, manake zinapata high kinetic energy, ndio maana resistance inapungua. Lakini ukiongelea kuhusu resistance inashuka chini. Manake ukiongelea kuhusu metals only, hapa ukiongeza temperature utaona kwenye mechanism zinazidi kucollide, zina increase kinetic energy, zinazidi kucollide themselves with the metallic ions, kwa sababu in metals we have the metallic bonds. Kwa hiyo ile collision inapelekea dispersion of energy, lakini dispersed energy manake the velocities of electrons now is lowered kwa sababu ya resistance. Yeah, so talking about that, hizo ni factors affecting. Tunaweza tukaziunganisha kutengeneza formula ambayo ni common sana ambayo inajulikana kama tuiangalie hapa the factors now, the factors affecting. Maana tulisema kwamba bana resistance, actually resistance is directly proportional to length and inversely proportional to cross area. So this we remove this, manake kumbe tutasema resistance ni sawa sawa na resistivity length over cross section area. That's about the resistivity. Huwezi ukasoma physics bila kufanya solving. Make sure you are alive in a solving period. Tutakuwa pamoja pale Perfect Vision kwa ajili ya solving kila Ijumaa na Ijumaa pili for current, eh? Ukasoma physics without solving, utakuwa shallow mdogo wangu. So make sure you are live at time. Okay, hapo tumediscuss about the concepts, things like hapa vitu unaweza ukauliza, vitu kama unaweza ukaulizwa is about labda conductance. Conductance maana yake yenyewe ni inverse ya resistance. Kwa tukiongelea conductance maana yake yenyewe ni sawasawa na A over resistivity for length. Conductance. Ukiongelea kuhusu resistivity, let's say kwa mfano unaongelea resistivity of the material. Resistivity this one, maana yake yenyewe 1 over resistivity hii ni sawa sawa na 1 over conductivity. Conductivity. Kwa hiyo nikiongelea conductivity G, conductivity G maana yake itakuwa ni sawa sawa na I just make the subject this to be the inverse. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na length over RA. That's about the conductivity. That's about the what we call the conductivity. Okay. I'm moving on. Sasa unaweza ukaulizwa nini ambacho bado hatujakisema kwenye introductory concepts. Okay. Let's discuss about now the mechanism for conduction. Part ya pili, mechanism for conduction. Mechanism for conduction. Nimesema ta discuss part tano ambayo ya kwanza ni introductory, introduction. Ya pili nimesema ni metals, conduction in metals. Alafu cha tatu tuta discuss about the heating effect. Effects.
Alafu cha nne ta discuss about conduction through gases. Cha tano nimesema ta discuss about the measurements, upimaji. Hapa tuongelea kuhusu meter bridge, potentiometer, current, Ohm's law, vitu kama hivyo. Namba sita ambacho tuta discuss hapa, tuta discuss kuhusu Ohm's law and Kirchhoff's law. Haya. Sasa tuangalie hapa, manake introduction tunakuwa tumemaliza. Tuende hapo kwenye conduction through metals. Kwenye conduction through metals, conduction through metals. Kuna vitu vya kuangalia hapa. Cha kwanza ni mechanism ya conduction. Cha pili ambacho natakiwa kuangalia baada ya mechanism, natakiwa kujua kuhusu terms ambazo zinatumika, na cha tatu kabisa terms and relations. Cha tatu ni about the superconductivity concept, superconductivity in metals. Uelewe na Meissner's effect is one of the effect here. Meissner's effect. Meissner's effect. Haya, tuongelee kuhusu mechanism of conduction through metals, ambapo tunasema unapoongelea kuhusu mechanism of conduction through metals, kuna vitu vya kusema. Cha kwanza tunasema kwamba in metals huwa kuna kuwa na metallic bond. Hii metallic bond inaenda kututengenezea free delocalized electrons ambazo ni electrons zinatembea tembea tu without direction. Kwa hiyo zinapotembea tembea tu zina collide themselves and with the metal positive ions within the crystal of the metal. Kwa hiyo zikiwa zina collide hivyo, maana yake zinakuwa na kitu tunaita zigzag motion, ambapo zinakuwa na net velocity sawa sawa na zero, kwa sababu inagonga pale inarudi kwenye position ambayo ilikuwa, inagonga pale inarudi huku, inaenda huku inagonga. Kwa hiyo ukifind the net velocity unakuta sawa sawa na zero. Kwa cha kwanza ambacho tutakiongelea ni kuhusu the metallic bond ambapo ina result into zigzag motion. Cha pili ambacho tutaongelea when the field now are applied. Maanake field zikiwa applied sasa, maanake electrons zinakuwa drifted up, zinavutwa kuelekea kwenye positive terminal kwa sababu zenyewe ni negative. Ile velocity ambayo zinavutwa nayo tunaita drift velocity. Time itakayoteki kutoka kwenye collision moja kwenda kwenye collision nyingine, kwa mfano imeenda ikagonga hapa, ndika ikagonga hapa, ikaenda ikagonga pale, ikaenda gonga, ile time, the average time between two successive collisions, kutoka kwenye collision moja kwenda kwenye collision nyingine, hiyo tunaita relaxation time. Alafu the distance between the successive collision tunaita a mean free path, eh? Aya, sasa lazima ujue kuhusu hizo terms. Maana tunasema sasa unapoongelea mechanism of conduction, cha kwanza unasema in metals we have the metallic bond which cause the many free delocalized electrons which are in continuous motion colliding themselves and with the metal positive ions forming with a zigzag motion resulting into zero velocity, zero net velocity. When the electric field is applied, they are drifted toward the positive terminal of the battery with a very small velocity called a drift velocity. Sasa the motion of the electrons results into current. Kwa hiyo tunasema kwamba unapoongelea mechanism utaongelea cha kwanza is about the metallic bond ambayo inapelekea zigzag motion, kwa sababu metallic bond ina form free delocalized electrons, zigzag motion, ambayo zigzag motion hapa ni free delocalized electrons. Na wale PGM msiojua kuhusu metallic bond, hii ni bondi kati ya positive ions, na waelezea kwa haraka haraka, ambapo kati ya positive ions na electrons za metal crystal, ambapo Kwa sababu metals huwa zinakuwa na low ionization energy. Kwa hiyo zinajikuta zina lose tu energy katika low temperature. Zina lose zile electrons. Kwa hiyo electrons zao zinakuwa tu zinatembea tembea hivi, zinatembea, kwa hiyo zikivutana na positive ions zenzake. Electrons zinavutana na positive ions ambazo sasa hizo positive ions zimefomika kwa sababu zimelose electrons. Kwa hiyo just the electrons now from one atom they are shared with different atoms zinavyokuwa zikimove throughout the crystal. Kwa metallic bond ni bond kati ya zile positive metal, positive ions na zile free delocalized electrons ambazo zimetengenezeka due to low ionization energy of the metal. Kwa hiyo tunasema kwamba hii metallic bond inapelekea kitu inaitwa zigzag motion, ambayo hiki zigzag motion maana yake chenyewe ndio kinakuwa na kinapelekea kitu inaitwa zero velocity. Hapo ndio unaongelea paragraph ya kwanza. Alafu systematically sasa unakuja unajipanga unasema tena kwamba when the field applied, when fields are applied, manake ukiweka field sasa nini ambacho kinaenda kutokea? Electrons are being drifted, drift motion, drift motion, motion of electrons. Hapo tunakuwa tumeongelea kuhusu the mechanism for conduction. Alafu sasa tunakuja kudiscuss about the terms now. Tuongelee kuhusu the terms used, maneno yanayotumika in mechanism of conduction. Terms used, terms. Kuna maneno matatu ya msingi hapa ambayo unatakiwa yajue. Maneno matatu ya msingi, maneno matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuyajua. Neno la kwanza is about the relaxation time. Relaxation time ambayo ni katika amekatika akana kule akaendelee hapo relaxation time. Cha pili ambacho anatakiwa kujua about the ni mean free path, mean free path. Alafu cha tatu kabisa ambacho anatakiwa kujua ni kitu tunaita drift velocity. Hapo VD. Ukisikia mean free path inakuwa ni lambda. Kwa sasa ukisikia kuhusu the relaxation time ni muda ambao unachukua kati ya electron collision, kati ya electron, kati ya collision moja kama hapa ndio vimegongana, alafu kakaenda huku, maana kagongana na huyu, maana ile distance ndio tunaita mean free path. Lakini ule muda ambao itachukua kutoka hapa kufika hapa kwenye collision nyingine, hiyo tunaita ni relaxation time. Time taken between two successive collisions, a distance covered between two successive collisions. I was talking about the drift velocity, ni velocity ambayo sasa hizi electrons within the zigzag motion ambazo zilikuwa zina move, zina collide hapa, zinaenda hapa, zinarudi hapa, zina collide, zinaenda hapa, zina collide, zinaenda hapa, zina collide, zigzag motion, zigzag motion. Sasa they are just forced all of them to move toward the positive terminal of the battery. Zikilazimishwa kumove toward the positive terminal of the battery, ile velocity ambazo zitakuwa zikimove nazo sasa, the velocity when just the fields are applied, ile velocity ambazo zitakuwa zinatembea nayo ndio tunaita the drift velocity. Drift velocity. Those about the terms. How about the relations now? There are four relations hapa pia nimekuclassify relations zako ili uziweze kuzikumbuka vizuri, ambazo relations tunasema you need to know about the relations between temperature, kati ya temperature, jinsi gani temperature ina mahusiano na resistivity na resistance of the material. Maana tutasema kuhusu resistance, ya kwanza ni about the resistance and resistivity. Vina mahusiano gani kati ya resistance na resistivity? We see temperature. Vina mahusiano gani kati ya temperature? Marker pen yangu imeisha. Let me change the marker pen. Tunaendelea, nilikuwa nabadilisha marker pen. Kwa sasa tukiongelea kuhusu resistivity na temperature, lakini cha pili ambacho tutaangalia kuhusu current and drift velocity, drift velocity. Aka kako sharp kidogo. Alafu ya tatu ambayo tutaangalia kuhusu electric field intensity, electric field and conductivity vina mahusiano gani? Awe tuangalie kuhusu resistance na resistivity. Manake ukiangalia kuna kitu tunakiita temperature coefficient of resistance.
Nikasema ka symbol R, alpha R. Haka ka temperature coefficient of resistance maana yake kenyewe ni a fractional increase, is a fractional increase. Hii ni resistance per degrees rise in temperature. Manake hii is the fractional increase, manake kuna resistance, maongezeko ya resistance over manake fractional ile resistance iliongezeka kwa ile original, lakini change ya temperature. Kwa nikiongelea hivyo, what does it signify? Inamaanisha kwamba kama nitaongeza temperature let's say 1 centigrade, je, ni kiasi gani cha resistance kitaongezeka kwa sababu nimebadilisha temperature au kitapungua kwa sababu nimebadilisha temperature? Hiyo ndio tutasema the temperature coefficient for resistance. Lakini nikiongelea this one, manake hapa naweza nikaifungua hii nikaileta huku, nitasema this mu r, the alpha r r naught, but this is the change for temperature, alafu itakuwa sawa na R iliyopo at that temperature minus R naught, manake the initial one. Au so hii baada ya kuifungua hivi, manake naweza nikasema hapa, naweza nikasema kwamba nikasema the temperature, the fractional increase in resistance. So tuseme kwamba huyu manake huyu ndo nayotaka, manake resistance at that temperature manake itakuwa sawa na resistance naught, lakini huyu hapa akija huku namtoa common, manake itakuwa ni 1 plus coefficient of resistance times the change in temperature. Hayo ndio mahusiano kati ya resistance na changes za temperature. Ambapo sasa hii inaweza ikawa ni maanake itakuwa katika hiyo temperature theta, alafu hii theta naught. So unaweza ukaifungua ukasema resistance at that temperature original one plus the coefficient of resistance, lakini itakuwa ni theta minus that temperature. Hapo ndio itakuwa umepata mahusiano kati ya resistance na changes za temperature. Haya. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuangalia, unaangalia kuhusu mahusiano kati ya current and what we call the drift velocity. Drift velocity. Vina mahusiano gani kati ya current na drift velocity? Kuna mahusiano gani? Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Just look on this kwamba bana ujue umeme labda tuangalie sasa hapa, tuangalie hapa. Consider this wire having a certain cross section area A, ina cross section area A, alafu yenyewe ina length L, ina length L. Manake nikiongelea kuhusu umeme wenyewe, nikiongelea kuhusu volume yake hii, manake volume itakuwa ni sawa sawa na A times L. Nikiongelea number of electrons ambazo zitakuwa zinasafirisha umeme hapa, ambazo zina move hivi with the certain drift velocity, hizo namba, manake namba kaeni kadogo tunasema ni number of electrons per unit volume, ambapo number of electrons ambazo zitakuwa zina move hapa, tukiangalia vizuri, talk about number of electrons now, these are number of electrons per unit volume. Kwa nikisema number of electrons now, n kubwa, n number of electrons itakuwa sasa na number of electrons per unit volume but times the volume which is A times the length. Hapo manake nitakuwa nimepata the number of electrons zilizopo within the crystal. Asa nikisema kwamba the current, what is the current? Current is the rate of flow of charges, manake per time, charges per time. Manake nini ambacho nakiongelea hapa? Manake hii napataje charge throughout the conductor? Manake ni number of electrons zilizopo ambazo zinasafiri katika huo muda. Au vipi? Kwa maana yake namaanisha hivi, what are the number of electrons? Manake ni number of electrons per volume times the area times the length. Kwa nikiongelea umeme kumbe itakuwa ni sawa sawa na number times volume, area, length, lakini itakuwa na E alafu over time. Hapo ndo nakuja kusikia, manake kama ni length covered per that time, manake times the, over that relaxation time utapata the drift velocity ambazo electrons zinatembea nayo. Kwa kumbe hapo ndo nakuja kusikia formula ya kwamba umeme the current, umeme the current now the current I will just be equal to NE, but this is the drift velocity, E drift velocity alafu area. Unasikia umeme ni never Maanake hapo tumeonyesha mahusiano kati ya drift velocity na I. Never. Current is never. Au? Sasa hapa kuna vitu ambavyo wanaweza kukuuliza kama current density. Current density wakikuuliza about the current density, maana yake ni umeme unaopita for a given area, for a given cross section area. Umeme unaopita for a given cross section area. Maana ukisema kuhusu vitu kama current density, how do you define the current density? Maana tunasema kwamba current density wakikuuliza kama vitu kama current density, current density. Ukisikia current density, manake J, current density is just the current that passes through a given area. Manake what is this? This is never over area. So current density is just equal to nev. Au? That's the current density. Lakini angalia pia hii unaweza ukaulizwa the current density. Unaweza ukaulizwa pia vitu kama mahusiano na mahusiano tatu ambayo tulisema ni intensity E na nani na conductivity. Tunasema from current ni sawa sawa na never. Yeah, manake what is this? This we know is the voltage for a given resistance, manake ni sawa sawa na never. Lakini hii ni nini? But tunakubaliana wote resistance ni sawa sawa na resistivity length over area. Kumbe namaanisha nini? Namaanisha hapa naweza nikasema ni V lakini over who resistivity length, lakini area anapanda juu hapa, alafu itakuwa ni sawa na never area na area wataisha, manake nikiwa na nafuta hapa juu, manake finally sasa kitu nilicho nacho hapa itakuwa ni nini? Itakuwa area na area wakiisha, manake itakuwa ni V over L, lakini kwa nani? Kwa 1 over resistivity, alafu itakuwa ni nini? Sawa na nev. Kwa manake hii 1 over resistivity unajua ni conductivity, alafu hii ni nini? Ni E, the intensity voltage for a given length. Intensity is the voltage gradient, manake itakuwa sawa na nev au nev, ambayo hii ni nini? Hii ni current density. Current density. Kwa current density is just equal to intensity times the conductivity. It's just equal to intensity times the conductivity. Intensity times the conductivity. This is just the relation shown. Kwa kuhusu mahusiano hapo, nahisi nitakuwa nimeongelea vitu safi kabisa. Haya, sasa tuame tuangalie kuhusu the superconductivity. Superconductivity now in metals. Superconductivity, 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 superconductivity. Ili tumalizie kuhusu part ya tatu ya conduction through metals. What about the superconductivity and Meissner's effect? Superconductivity, conductivity, conductivity. Superconductivity hii cha kwanza ni phenomenon. Phenomenon ambamo material yetu kama hii ndio superconductor. Ukicool kwenye temperature ambayo tunaita the critical temperature, resistance yake yote inaisha. Hiyo ndio tutakuwa tunaita superconductor. Sasa phenomena ambapo material metal ilikuwa na resistance fulani, resistance yake imebaki zero baada ya kuicool to the critical temperature, hiyo ndio tutaita superconductivity. Alafu material yale tutaita superconductor. Kwa material ukia cool to the critical temperature, hiyo temperature wakuuliza what is the critical temperature, temperature at which the conductor turns to be a superconductor. Kwa at that temperature conductor ya kawaida inabadilika inakuwa superconductor, maana resistance yake inakuwa sawa sawa na zero, na ikiwa resistance sawa na zero, maana ina conduct the maximum current. Na hizi superconductor, one of the applications ndio hizo tunazitumia kwenye kutransfer current, ambapo hatuhitaji heat loss, kwa sababu ukiwepo na resistance tayari kunakuwa na heat loss I square R. Kwa tunatumia kama hivyo. Kuna ile frictionless bearing, maanake unakuta ni sumaku za tunasema ni brake za kiusumaku Ambapo kama kwenye train au manake zile vyuma vinatengenezewa repulsion, vinakuwa vina repel kwa sababu zinabadilika ghafla kwa superconductors, zinatengeneza usumaku ambao ni mkubwa sana. Zile metals kama zilikuwa karibu zinatengana, au tunaweza tukasema manake hapo ni kureduce friction kwenye brakes. Kwa ni kama ya factor kama hizo. Kwa hiyo superconductors kwanza niseme sasa ni phenomena ambapo resistance of the superconductors, phenomenon at which phenomenon whose phenomenon in which material at which material, which are the conductors, conductor material turns into super conductors when cooled to critical temperature. Au mtu anaweza akasema kwamba hapa ni phenomenon ambapo resistance inakuwa sawa sana zero of a metal when materials are cooled to critical temperature. Kwa hapa kuna vitu vya kuongelea ni superconductivity, superconductors, superconductivity maana yake phenomena, superconductors maana yake ni material, alafu critical temperature. Critical temperature, wale wenye kitabu pale, temperature kwenye kitabu changu nimesema this is just the temperature to which now the superconductor, the conductor turns to be a superconductor, au manake it's the resistance of material turns to be zero when cooled to critical temperature. I'm shifting to the other point ambao ni heating effect, heating effect of material, heating effect. Sijui, let me discuss about first the Ohm's law. No, let me finish about the alafu ndo nihamia hapo. So let me say about the heating effect on material, heating effects. Aka kapati katatu heating effects ili tumalize DC. Heating effect manake hizi ni effects ambapo current sasa inabadilika kuwa joto. Manake hii inakuwa explained by Joule's law. Joule's law. Lazima ujue ku state Joule's law. Yeye anasemaje? It states, ina state kwamba ina state hivi: heat produced, the rate by which the current is being converted into heat is directly proportional to the square of current and the resistance through the resistor. Manake hivyo ndio inavyo state. Manake tukisema kumbe heat ambayo itakuwa produced itakuwa I square R T. Kwa nikisema rate at which heat is being dissipated, rate of heat dissipation, manake itakuwa ndo power, manake heat per time ambapo ndio itakuwa sasa na I square R. Manake ukiona heat per time, that is I square R, ambayo itakuwa ni nini? Power itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa sawa na I V, kwa sababu hapa I na R inatengeneza V. Kwa hizo about the formula for heating effect. Sasa hapa kitu cha advance ambacho tunatakiwa kujua in form 6 ni matching resistance. Matching resistance ili phenomenon ambapo unatengeneza circuit yako inaundwa kiasi kwamba the internal resistance inafanana na external resistance. Hapo unasema the resistance matching. Hivi vingine ilikuwa ni just level, nilikuwa nakukumbusha tu. Kwenye heating effect unatakiwa kujua kuhusu the matching resistance, matching resistance. Ukisikia resistance matching, manake ni phenomena cha kwanza, phenomenon by which internal resistance is made to be equal to external resistance. Yaani kwa maana nyingine R is just made equal to R. Kama una circuit yako hapa ambayo hii circuit ina resistance R, alafu hapa una source ya umeme ambapo itakuwa na internal resistance R, maana yake ukikuta hivyo, maana yake hapa hii ndio EMF. Maana yake hii resistance ifanywe kwa sawa na R. Hiyo ndio tunasema ni resistance matching. Na hapo utakuwa una produce the maximum power. Why do we make this phenomenon? It's just to produce the maximum power. The aim is to produce the maximum power. So resistance matching is done such that you want to produce the maximum power delivered by the cell. Kwa wanaweza kukuuliza find the maximum power delivered by the cell. Tunasema kwamba kwenye circuit yetu kama hii circuit, manake we have the resistor here, alafu tuna source ambayo itakuwa ina produce R source, alafu ina E, manake umeme unaotoka hapa I, itakubaliana kwamba I itakuwa ni sawa sawa na E over the total resistance ambayo ni plus the internal resistance. Lakini nikisema kuhusu power now, maximum power dissipated, maximum power, kwa sababu ni resistance matching is to produce the maximum power. Kwa nikiongelea kuhusu the maximum power dissipated, maximum power dissipated manake nitasema ni sawa sawa na I square but R. Ambapo nikisema kuhusu the P max manake itakayokuwa itakuwa ni E over kitu gani? R, plus R, alafu nafunga kwa nani? Kwa R. Lakini unatakiwa kujua kwamba R ni sawa sawa na R for resistance matching, for power to be max, for P to be maximum. Manake itasema kumbe for P max now itakuwa ni sawa sawa na E lakini over who? Over 2R times who? Times R. Kwa for P max manake E squared, this is E squared, so this is E squared ambapo itakuwa ni E, hii ikiwa squared manake itakuwa ni squared ambapo itakuwa ni E square over kitu gani? 4R. Hiyo ndio tutasema the power, the maximum power. So that's how we will produce the maximum power in heating effect. Itakuwa E square over 4R. R na R wataishi. Haya, kitu ambacho tena wanaweza kukuuliza, kitu ambacho wanakuuliza number one is maximum power, maximum power. Wanaweza kukuuliza efficiency. Efficiency maana yake itakuwaje? Efficiency kwenye circuit yako sasa ukiwa una produce the maximum power, efficiency, efficiency. Wanaweza kukuuliza kitu kingine hapa, cha pili tunasema ni voltage across R. Voltage across R hapo maana yake itakuwa sawa sawa na I times R, lakini nikiongelea I maana yake itakuwa ni E over R plus R. Kwa hiyo nitasema voltage across hapo times R, hiyo ndio itakuwa voltage across the resistor. Kwa kumbe voltage across the resistor maana yake itakuwa ni sawa sawa na hapa, manake najua ni kwamba R iwe sawa sawa na R ili ni produce the for resistance matching, manake itakuwa ni sawa sawa na E over 2 R. R na R wataisha. Kwa hiyo ndio tunasema ni formula for the voltage across the resistance in heating effect ukiwa unafanya maximum power delivering phenomena au tunasema the resistance matching phenomena. Haya, how about the power output? Power output and power input. Yeah, power output and power input. Power output and power input. Power output and power input. Hivi hizi vitu zangu zinaonekana hapa? Inaonekana vizuri. Kwa hiyo sasa hapa tukisema tumalizie kitu cha mwisho ambacho ni efficiency ni power matching, eh? Manake efficiency tutasema ni power output over the power input, manake times 100. Manake nitasema kumbe what is the power output? Manake itakuwa ni I square R. Alafu nikiongelea kuhusu the power output manake nitasema what is the power output? Manake nitasema kwamba ni I square but nitakuwa na R plus the internal resistance lakini times 100. Kwa nikiongelea kuhusu efficiency manake nitakachokuwa nacho itakuwa ni sawasawa na R ambayo R yangu itakuwa ni sawasawa na nini?
Itakuwa ni sawasawa na R, lakini hapa R ni sawasawa na R. Kwa hapa maana yake itakuwa ni 2R alafu times 100. Kwa kumbe itakuwa efficiency ni sawasawa na asilimia 50. Kwa kumbe to deliver for deliverance of maximum power, manake nitakuwa na asilimia 50 efficiency. Haya, hapo nakuwa nimemaliza kuhusu the heating effects. Heating effects. Sasa twende kuhusu conduction through gases, conduction through gases, conduction through gases, conduction through gases. Alafu tuhamie kwenye Ohm's law, Ohm's law, Ohm's law na Kirchhoff's law. Tukisema kuhusu the gases, conduction through gases, conduction through gases. Kabla sijaenda kwenye conduction through gases, hapa kwenye heating effect. Heating effect huwa wanakuuliza maswali kama yale ya high tension transmission, high, ngoja nizungumzie hii tension, tension transmission, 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 transmission. Ukiwa unasafirisha umeme mkubwa, ukiwa unasafirisha umeme mkubwa, je, nini ambacho kinatokea hapa? Angalia hii concept. Kwa hiyo nikikuelezea hii concept, maana yake yale maswali concept yote ya high power transmission unaweza ukajibu. Nasema kwamba due to economical purpose. Kwanza umeme ukiwa unasafirisha kutokea kwenye grid, kutokea kule kwenye source, kwenye chanzo labda Mtera pale. Umezalisha umeme unataka ulete Dar. Maana yake kutoka Mtera kufika hadi huku ni distance kubwa sana, ambapo kwa consumer kutoka kwenye source kuja kwa consumer ni distance kubwa sana. Maana yake nyaya utakayofunga itakuwa na urefu mkubwa sana. Najua tumesoma kuhusu resistance hapa, tumesoma kwa maana unajua resistance ni direct proportional na length. Kwa maana yake kwa sababu kutoka kwenye source kwenda kwa consumer, hii distance ni length kubwa sana. Kwa hapo kunatengenezeka resistance kubwa sana across the wires. Sasa tunawezaje kusafirisha? Na unajua hizi nyaya pia tunazitengeneza kuwa nyembamba sana for economical purpose. Huwezi ukatengeneza riwaya hivi eti ili upunguze resistance. Manake tunasema pia cross section area yake itakuwa ni ndogo sana. Manake tunasema resistance ni inversely related na cross section area. Kwa hiyo ukiwa kadogo, manake kwenye kusafirisha, manake resistance pia inakuwa kubwa. Kwa resistance ikiongezeka, unajua heat loss, manake power itakayopotezeka, itakuwa the rate itakayopotezeka huwa ni sawa sana I square R. Manake this is the heat loss, heat loss, manake power loss in terms of heat. Sasa kwa sababu unaongeza resistance, manake hiyo heat loss itaongezeka. Na hii sio kwamba inaongezeka, inaongezeka ni kwa sababu ya umbali, the length, lakini pia na ile cross section area ambayo wires zinatengenezwa for economical purpose inakuwa ni ndogo. Kwa sasa nini ambacho wanafanya kwenye usafirishaji wa umeme ili kiasi kwamba tusipoteze joto, tusipoteze nguvu ya usafirishaji wakati wa kusafirisha? Maana kinachofanyika ni kwamba umeme unasafirishwa kiasi kwamba unasafirishwa, unasetiwa usafirishwe na small current kiasi kwamba heat loss effect inakuwa cancelled, ila kama utasafirisha na umeme mdogo, manake hautaweza kufika. So wanachofanya wanaweka the high voltage wakati wa usafirishaji, high voltage. So wana set up the high voltage na small current ili ku encounter the effect for loss, to reduce loss for power as heat. Kwa hiyo tukifanya hivyo, manake kumbe heat lost manake si ni I square R, manake it will just be small, kwa sababu umeme utakaokuwa tunasafirisha ni mdogo, lakini voltage sasa ambao the work done now to move the charges tunaiweka kubwa, ili kwamba pamoja kwamba ni umeme mdogo ziweze kufika the high voltage, the work done to move the charges. That's about the high tension transmission. Wakikuuliza why we know that the length is directly proportional to resistance and the cross section area is inversely related to resistance. So from the consumer to the source, there is a larger distance and the wires are made very small for economical purpose. So why do we not have the larger heat loss across the transmission? Maana utasema it's because the transmission is made such that the current is set to be very small to reduce the heat loss, and also the current is being transmitted at high voltage. Yeah, the work done to move the charges is very high. So It just survives to reach to the consumer easily without the loss in power. Okay, let me shift it to the other part of Ohm's now. Ohm's law, Ohm's law, Ohm's law, Ohm's law, Ohm's law, Ohm's law. Hapo sasa najua dakika 40 zimeisha, tuishie hapo, alafu nifanye kuhusu gases measurements na Ohm's law kwenye video yake. See you. Shout out, I'm signing out.